Mauaji ya Mary Wambui yanaendelea kuibua mengi yaliyodhaniwa kuwa ni siri. Sasa mwanamke mwingine amejitokeza na kudai kuwa yeye ndiye mke wa kwanza wa Kori, mume anayeshukiwa kumuua mkewe Mary Wambui. Grace Wanjiru, ambaye ni mfanyibiashara katika eneo la Kayole, anasema alikuwa akiishi na Kori kuanzia mwaka wa 2001 kabla apate mali iliyowavutia wanawake wengine.
We had nothing, but we loved each other. We lived in a single room, ilikuwa inatucost 1500, na kuna wakati tulikuwa hata na shida ya kulipa hiyo nyumba ya 1500.
Walianza kwa kuuza mchele katika maduka ya jumla. Baadaye walianza biashara ya kuuza mbao ambayo Wanjiru anadai alichangia mtaji wake. Mwaka wa 2007 walipata mtoto lakini alifariki, na mwaka uliofuatia walijaliwa mtoto wa kike.
Sa hiyo at least my husband alikuwa na make good enough money ambapo tuliweza kutoka hata ile bed sitter tukaenda two bedroom, juu nilikuwa nahitaji msichana wa kazi ya 7500 hapa Kayole tu.
Walikuza biashara yao na kuanza kuuza magogo ya stima katika mradi wa serikali wa kusambaza umeme mashinani. Biashara hiyo iliimarisha maisha yao, lakini mapenzi yao yalikuwa yakififia. Siri ya Kori kucheza ugenini ilifichuliwa kupitia ujumbe wa simu kutoka mtu asiyejulikana.
Nikatumiwa namba mbili za simu, nikaambiwa huyu ni yule wanga na bwana yako Mary.
Wanjiru alipiga nambari hizo za simu lakini alitusiwa matusi ya nguoni. Baadaye habari zilimfikia mumewe ambaye alimwamrisha amuombe msamaha mwanamke huyo ambaye sasa anajulikana kama Mary Wambui.
I took the phone and I was like, I'm sorry. Sikuwa najua unapatianga bwana yangu orders. Because my husband was telling me, unakula juu ya huyo mama.
Hii ilimpa Wambui ujasiri zaidi na alizidi kumchokoza mwenzake. Wakati mmoja alimwagiza wafanye mkutano ili mume wake achague ampendaye. Aliposikia kilichojiri katika mauaji ya mke mwenza Mary Wambui, alihofia kuwa angelienda katika mkutano huo, maisha yake pia yangefikia kikomo.
But when I spoke to my friends, wakaniambia unawezaje Shiko ambiwa na mpango wa kando wa bwanako uende ummeet Nakuru na ni place haijulikani. What if ukienda hapo like you're shot dead ama umwagiliwe acid? So I never went to meet her.
Wanjiru amemsamehe mumewe na marehemu Mary Wambui na anamtetea mumewe kuhusu mauaji yaliyotokea.
Joseph Kori Karue was my husband. Na namuita bwanangu juu amenitolea mahari. Na hatuwezi change that. Hata kama alinibetray, he's my husband. He has never laid a hand on me. And hii kesi venye inaendelea, I don't understand how he's mixed up in the middle of that. He loves too hard. That is his downfall.
Amewatakia kila la heri wanawe.
It's because you have a son with my husband. And the Bible says our sins shall be revisited till the third and fourth generation. And I don't want anything bad to happen to the brother of my daughter. I want the best for Karue Jr.
Kulingana na Grace Wanjiru, wakazi na wafanyabiashara wa eneo hili la Kayole wameweza kumtia moyo, jambo ambalo limemwezesha kuendelea kujimudu kimaisha. Charity Mwangi, NTV.